Naam, hii ni kubwa kabisa na ni breaking news ambayo imetokea muda sio mrefu, ambapo nakusihi tu kwanza usubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili zaidi uendelee kujipatia hizi taarifa zetu zinazoweza kutufikia mapema tu kwa uharaka zaidi. Kwa taarifa ambayo imeweza kutufikia ni kwamba CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez ameweza kuzuiliwa kuingia uwanjani kutazama mechi ya Simba dhidi ya Yanga licha ya kuonyesha tiketi zote akiwa na wadogo zake. Ameweza kusema kwamba huu ni uhuni na uvumiliki kabisa. CEO amesema hayo kupitia Insta Live ya akaunti yake rasmi ya Instagram. CEO anasema wahusika wakuu wa jambo hili ni bodi ya ligi. Pia ameweza kuposti na kuandika kwamba asante sana Tanzania Premier League Board kwa kunizuia kuingia kwenye mechi na familia yangu. God bless Tanzania, God bless Simba. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika katika akaunti yake ya Instagram CEO Barbara Gonzalez. Hatujui ni kipi kilichofanya mpaka aweze kuzuiwa kuingia kunako mchezo wa leo, japo kuna mambo mengi hapo nyuma ya tunajua kwamba ameweza kutokea, lakini hatukujua kama itaweza kufikia hivi. Zaidi tutaendelea kukusogezea kile ambacho kitaweza kutokea na kujua hasa ni kipi kimeweza kufanya Barbara Gonzalez CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba kuzuiwa kuingia kunako mchezo pamoja na familia yake, japo alikuwa na tiketi kamili ambazo aliweza kuwaonyesha, lakini dhahiri aliweza kuzuiliwa kuingia kunako huo mchezo. Ni taswira mbaya ya mpira wa Tanzania, lakini zaidi tukae karibu na Mtanange TV ambapo tutaenda kusogezea taarifa zote ambazo zitaenda kutufikia zaidi na mwendelezo wa hili sakata la CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Barbara kuweza kuzuiliwa kuingia uwanjani. Kikubwa wewe fanya kusubscribe.